Vingi na.
Kutoka Kwale tuelekee Kitale ambapo wakazi wa mji wa Kitale na viunga vyake huenda wakapata huduma bora ya maji baada ya kampuni ya kusambaza maji ya Transwasco kuendelea na mchakato wake wa kujitenga na kampuni ya kitambo ya kusambaza maji ya Nzowasco. Wakihutubia wanahabari baada ya zoezi la kupata maoni kutoka kwa umma mjini Kitale, Lucy Njeri ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo amekaribisha hatua ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kutenga kampuni hiyo kutoka kwa Nzowako, ambapo vilevile akisema hatua hiyo itasaidia pakubwa kwa utendakazi wa kampuni hiyo kwa wakazi wa mji wa Kitale. Mchakato huo wa kujitenga ulianza Juni mwaka jana, na baada ya zoezi hilo kampuni hiyo inatarajiwa kupata leseni ya utendaji wa kazi na kutoa huduma bora kwa wakazi wa Trans Nzoia.
Natural resources and the climate.
Na vile tumejitenga kuanza Julai, kampuni yetu imekuwa ikiimprove performance month after month consistently for the last 6 months. Kwa hivyo ukiangalia figures zetu ya kwamba actually by the third month tulikuwa tumeshinda kiwango cha revenue ambayo tulikuwa tukipata kama Nzowasco as a region.
Maana for us kufanya uamuzi wowote as a company lazima tuelekezwe na policy ambazo zimekuwa approved. As at now, ninataka kushukuru stakeholders wote, particularly customers in Trans Nzoia County, maana for them kutana kwa hii mkutano na kukubali tupewe license ni hatua kubwa sana, because sasa tutaweza kusambaza maji tukijua ya kwamba tunakubalika.
Imekuwa njia mrefu, iko kuapply, iko regulator who is WASREB kupitia hiyo application document na kukagua kabisa. So leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu inamaanisha kampuni ya Transwasco imefikia hatua ya mwisho.
Wakazi wa kaunti ya Kilifi haswa wanaoishi katika maeneo ya